Bwana Zuchu amefanya kufuru kweli kweli kuhusiana na gharama za matumizi katika maandalizi ya kujifungua kwake. Hapa bwana ni hii bwana inafahamika kwa hii ni brand ambayo inashirikiana na Zuchu au imemsponsor Zuchu katika safari yake ya umama, inaitwa Mama Hood. Wameposti kuhusiana na gharama mbalimbali za Zuchu tokea alivyojifungua, vitu vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vinahitajika. Wametoa hapa listi, wameandika hapa Mama Hood Baby Shop, afu akaandika hapa Zuchu Princess Shop list, yani vitu ambavyo Zuchu amefanyiwa shopping kwa ajili ya kujifungua. Hapo bwana wameandika nguo ya kitovu 15,000, baby shower 25,000, luxury shower 65,000, soksi pair 6 20,000, kofia 5 15,000, newborn city 65,000, bebeo 65,000, diapers 40,000, baby wipes 5,000, alafu kuna taulo tatu, seti tatu za taulo 30,000, wash cloth 12,000, receiving blankets 4, hizi ni 18,000, mafuta ya nazi olive oil 15,000, body suits 5, hii ni 35,000, sleeping suits hizi za kulalia hizi tatu 35,000, suruali tatu 25,000, pampers pampers 35,000, nepi liners dazani 16,000, alafu kuna cloud blankets tatu 30,000, alafu kuna burping cloth tatu 12,000, alafu kuna care kit set ya usafi 19,000, baby shower gel 15,000, baby nurse and na neti yake 60,000, baby bottles mbili hizi ni chupa 20,000, bottle warmer pamoja na sterilizer 85,000. Hiyo ni Baby Essentials kutoka kwao hao wanaitwa Mama Hood ambao ni masponsa wa Zuchu katika uzazi, bwana wameamua kumsponsor. Lakini pia vile vile kwenye upande wa Mama's Essentials, sasa upande wake mwenyewe pia Zuchu amepata sponsorship kama ifuatavyo. Hapa bwana kuna SMA maziwa 55,000, silicone brush 20,000, beseni la kusimama 280,000, alafu kuna 4 Mama's Rex Mama's Roo Swing, hizi ni 999,000, almost milioni. Alafu kuna kitanda cha mtoto 399,000, alafu kuna sterilizer ambayo hii hapa ni 680,000, alafu kuna kabati la mtoto 399,000. Kuna bras za kunyonyeshea mbili 30,000, kuna maternity pads na pants 20,000, alafu kuna mto wa kunyonyeshea 45,000, kuna pregnancy pillow 95,000, kuna mkanda wa kubebea tumbo mkanda wa kubana tumbo 45,000, kuna baby charm breast pads hii ni 15,000. Wearable breast pump double hiyo ni 140,000. Kuna milk storage bags 15,000, kuna urine pads 15,000 pamoja na nursing chair 650,000. Mambo hayo. Lakini hapa pia kuna page imekuja kuripoti wakiwa wameandika kwamba bwana, ulitumia kiasi gani cha pesa kwenye maandalizi kabla ya kujifungua? Bwana, hizo ni gharama za msanii Zuchu alizotumia au alizotumia kupitia Mama Hoods, ikiwa ni sehemu muhimu kabisa ya maandalizi ya kumpokea binti yake bwana, si mchezo. Na mtazamaji bwana, mambo ni moto kwelikweli. Kiukweli ni kwamba ukipita katika mitandao ya kijamii basi moja kwa moja lazima utakutana na taarifa hizi ambazo nakuletea, lakini tunakuletea kiundani zaidi kwa kila kitu ambacho kinaendelea wakati ambao Zuchu bado yuko hospitalini. Ukizingatia kwamba ni Zuchu bwana amefanya surprise na ameonyesha jinsi gani ambavyo anajiamini, kwa sababu ukiangalia upande wa Wema Sepetu, yeye wakati Wema yuko mbioni kujifungua, mambo kidogo yalikuwa tofauti, kwa sababu Wema yeye bwana hakutangaza rasmi kwamba yuko na ujauzito. Ni kwamba Wema amekuja tu kuwashtukiza watu mbalimbali kwamba tayari ameshajifungua.
Nadhani utakuwa unaelewa kwamba Wema yeye upande wake bwana alikuwa anatafuta mtoto kwa muda mrefu, kwa hivyo basi hata kutangaza kwamba yeye ni mjamzito alikuwa anajua kabisa kwamba italeta husda na maneno mengi mitandaoni. Kwa hivyo basi Wema Sepetu bwana akaamua afanye hilo jambo kwa siri ya hali ya juu, na mpaka baby shower yake ilikuwa ni ya siri, walihudhuria watu wake tu wa karibu ambao walikuwa na uwezo wa kutunza siri hiyo. Lakini baada ya Wema kujifungua sasa ndipo akaanza kuposti picha akiwa yuko na ujauzito, akaposti videos za baby shower yake, akaposti ushahidi akiwa yuko hospitalini wakati anajifungua na mambo mengine mengi. Sasa basi jambo ambalo bwana tumekuja kulishuhudia this time around ni kwamba kwa upande wa Zuchu bwana yeye ameonyesha kujiamini kweli kweli, kwa sababu kipindi yuko na ujauzito of course alikuwa anafanya siri, japokuwa kila mtu alikuwa, watu wengi sana walikuwa wameshaanza kufahamu kwamba Zuchu ni mjamzito. Lakini baadaye bwana ni kwamba siku ya juzi, kama unakumbuka, tulikuletea taarifa hapa Trend TV kuhusiana na baby shower ya Zuchu pamoja na gender reveal ambayo aliifanya nyumbani kwake Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, ambapo katika sherehe hiyo bwana ni kwamba Zuchu bwana alionyesha kwamba tayari yeye ni mjamzito na anakaribia kujifungua. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba tarehe ya kujifungua kwa Zuchu iko karibu kiasi hicho, lakini yeye alionyesha kwamba tayari ni mjamzito na akaonyesha kwamba ana expect kupata mtoto wa kike. Na baada ya hapo ni kwamba bibie Zuhura bwana kweli the next day tukapata taarifa kwamba yuko hospitalini, na siku iliyofuata tukafahamishwa kupitia ukurasa wa Diamond mwenyewe kwamba tayari Zuchu ameshajifungua mtoto wa kike. Kwa hiyo kwa upande wa Zuchu bwana amekuwa na kujiamini, yani ameonyesha tokea akiwa ni mjamzito kabla hajaenda kujifungua, ameonyesha, kila mtu akawa anafahamu, kwa hiyo kila mtu akawa anasubiri kumuona Zuchu akiwa anaenda kujifungua, tofauti kabisa na watu wengine ambao waga wanafanyaga siri mpaka pale wakishajifungua tayari ndipo wanapokuja kutoa taarifa, lakini Zuchu yeye ametoa taarifa kabla hata hajaingia leba. Na sababu ambayo inafanyaga watu wengi sana wanafanyaga siri mpaka wakishajifungua ndo wanakuja kutoa hizo taarifa ni kutokana na kwamba wanaogopa mambo ya husuda, kuweka vitu mitandaoni bwana. Watu wengi sana huwaga wana hofu kuona kama vile watapigwa majuju na vitu vingine kama hivyo, lakini bibie Zuchu yeye kwake imekuwa ni tofauti. Ameamua kujiamini na kuonyesha wazi kwamba ni mjamzito na anaenda leba, na of course ameenda leba na amejifungua salama, jambo la kumshukuru Mungu. Na baada ya kujifungua ndo hivyo bwana, mambo ni mengi, video ni nyingi kweli kweli, yani hata ukipita kwa Wasafi wenyewe wamekuwa wakiposti video nyingi sana na kuna mengi sana makubwa yanakuja, kwa sababu sasa hivi hapa watu wengi sana walikuwa wanasubiri tu wamuone Mama Dangote, Esma Platnumz, watu ambao walikuwa na ugomvi na Zuchu, waweze kuwaona na wenyewe nao pia wakijumuika na familia pamoja na ukoo mzima wa Diamond hospitalini. Maana jambo ambalo linafahamika ni kwamba Esma Platnumz bwana na bibie Zuchu wana ugomvi, lakini pia Mama Dangote naye pia hana maelewano mazuri na Zuchu. Hivyo basi tokea enzi zile ambazo Zuchu akiwa bado si mjamzito, mahusiano yake na Diamond kidogo kwa namna moja au nyingine yalikuwa yana mashaka mashaka upande wa ndugu zake hao wawili wa muhimu kabisa katika maisha ya Diamond Platnumz, namzungumzia Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote mwenyewe. Lakini at the end of the day jambo ambalo tumekuja kulishuhudia bwana ni kwamba tayari Zuchu kumbe ameomba msamaha na ametaka kuwepo na maelewano baina yake yeye na familia nzima ya Mama Dangote, akiwemo Esma Platnumz akiwa kama dada wa Diamond Platnumz. Kwa hivyo basi hiyo bwana inaonyesha jinsi gani ambavyo Zuchu bwana ameamua kutafuta amani, ameamua kutafuta ile peace kwa ajili hata mwanaye akija akizaliwa bwana azaliwe katika familia ambayo ina upendo, maelewano na amani. Kama unavyoelewa kwamba bwana upande wa pili bwana kwa mwanadada mwingine ambaye amepata mtoto na Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Hamisa Mobetto. Kwa upande wake watu wengi sana wanadai kwamba hakuna maelewano.